Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi wasikizaji mnaopenda kusikiza wimbo za Harmonize, na ndugu wapenzi, tunaelewa kabisa yale matamshi ambayo Harmonize ametamka kwa ajili ya kumkufuru Mwenyezi Mungu. Harmonize, kando na hiyo kabisa, hata kama wanasema kuwa ya kwamba ni Muislamu, aombe msamaha kwa Waislamu. Kitu cha kwanza katika Qur'ani imeharamisha, ni haramu kupiga muziki. Na kitu ya pili, karibu wasanii wote, waimbaji wote wa Kitanzania maarufu wako katika shiriki. Hakuna mwimbaji yoyote anayeimba wimbo zikavuma na zikasikika bila ya kumpitia katika shiriki. Na kazi ya shiriki ama ya Illuminati ama ya Freemason, hao kama hao inawaruhusu kufanya tabia kama hizo na kumuasi Mwenyezi Mungu, ndiyo mapato yao zaidi. Kwa hivyo mnaweza ona yale matamshi ambayo Harmonize ambaye ameyatamka yamevuma kila kona, mkimlazimisha aje aombe msamaha, haiwezi ikawezekana akaja kwenyu ama akaja kwa Waislamu wenzenu akawaomba msamaha, na hali bado yeye mwenyewe kabisa haswali, bali unapomuona amevaa kanzu na amejifunga, ujue tu labda ameanikwa kwa sherehe au anapiga muziki yao. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni vigumu zaidi, itakuwa ni vigumu sana. Huenda akawa amekosea nyinyi Waislamu na kumlazimisha aje kwenu, ama akifa azikwe hivyo hivyo kiholela holela kikafiri kafiri. Hata baada akija kwenu, akaja kwenu akaomba msamaha, hakuna tofauti. Hata akizikwa bado vile vile atakuwa ni wa motoni, kwa sababu hakuna vile utaniambia hata kama Muislamu yoyote. Uislamu ni vitendo na Uislamu lazima uswali, lakini mtu unayepiga muziki hauswali, Swala zake haswali. Saa ngapi utasimamisha swala tano na huku ukipiga muziki? Kwa hivyo ni vyema lazima umkufuru. Hizo njia mmewekewa kumkufuru nani? Mkufuru Mungu ili muweze kufanikiwa zaidi. Kwa sababu kitazama waimbaji wote ama waimbaji wengi wanaoimba nyimbo aidha za Kiswahili, tena waimbaji wengi sana wanaoimba mawimbo zao zikavuma, ukitazama ni vijana wengi, wasanii wengi ni wasanii wa Kiislamu, isipokuwa wamebadilisha majina zao za Kiislamu, iwemo Harmonize, Diamond. Tukienda hata hadi paka kule mashariki kule upande wa Uganda, pia ukitazama vile vile waimbaji wengine kama kina Eddy Kenzo, hao wote walikuwa sijui Alien Skin, sijui King Saha, achana Alien Skin, King Saha. Watu kama hao wote walikuwa ni Waislamu na ni wanahesabiwa kuwa ni Waislamu, lakini walipojiingiza katika mawimbo wakabadilisha majina. Watu kama Eddy Kenzo, Qur'ani haina majina kama hayo. Watu kama kina Alien Skin, majina watu kama hao lazima wote wamejiingiza katika Freemason. Na mtu anayejiingiza katika Freemason kazi yake inakuanga ni kumkufuru Mwenyezi Mungu. Isipokuwa sisi hatutaombea Harmonize kwa sababu sijui amemkufuru Mungu, bali tutamwombea Harmonize Mungu mwenyewe afanye nini? Ambadilishe, kwa sababu tunatarajia kesho hii yeye anaweza akawa mbaya, lakini kesho hii tukatokea kizazi kipya, kizazi kizuri kinayo msifu na kumtukuza na kumheshimu Mwenyezi Mungu. Hivyo tu, hatuwezi tukamlaani na hatuwezi tukamwombea dua akabadilike. Ayani tuwezi tukamwombea dua akalaaniwe kwa sababu ya yale anafanya nini, anatamka. Mbali sisi tutamwombea dua kwa Kwa ajili Mwenyezi Mungu ambadilishe, na huenda kesho hii katika kizazi ambacho anaweza akazaa kikatoka kizazi kiema, kizazi kizuri kinacholeta matunda na faida bora na kuleta elimu na kusambaza elimu ya kalimati ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kwa hivyo ni vyema Harmonize tukatai hata kama amekosa, hizo ndizo kanuni zao za Freemason. Kwa hivyo ni vyema lazima muelewe hivyo kama nyinyi ndugu Waislamu. Kwenu nini nyinyi kama Waislamu mnaona kuwa ya kwamba ni matusi, lakini kwake yeye na kule pale ambapo wanaabudu masanamu kwao ni sifa, kumsifu Lucifer. Kwa hivyo ni vyema muelewe ndugu wapenzi Waislamu. Ni vyema tumuombee Mwenyezi Mungu mwenyewe ambadilishe na mpe fikira bora, kama hizo ndizo fikira zake anazowaza. Huenda kesho hii tuweze tukakosa kumwegemea yeye, kwa maana tayari ameshalaaniwa, laana ya Mwenyezi Mungu iko juu yake na malaika zake, na huenda kesho hii Mwenyezi Mungu sisi tunapomwombea mazuri ama tunapomwombea dua, Mwenyezi Mungu akamuongoze, sisi tunaweza tukapata kizazi bora kuliko yeye. Kwa hivyo ni vyema tumuombee, kwa maana tunaweza tukapata kizazi kinachoweza kusambaza kalimati ya la ilaha illallah na kumtambua Mwenyezi Mungu kuwa ya kwamba ashhadu an la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Kizazi ambacho kitatangaza kalimati ya la ilaha illallah, Mwenyezi Mungu ndiye apasaye kuabudiwa, hakuna chochote kinachofanana na yeye. Kwa hivyo ndugu yangu, ndugu zangu wapenzi, kina Dr. Sure, wote ambao mmesikiza zile klipu za yule Harmonize, kwake yeye mnaweza ona kuwa ni jambo kuu ametamka, lakini kwake yeye ni kama matamshi ya kawaida, na kawaida ya waimbaji wote maarufu wote wamejiingiza katika njia za Freemason. Na kazi ya Freemason, ndugu wapenzi Waislamu, mnaelewa kabisa kazi ya Freemason ni kumtusi Mwenyezi Mungu, kumtukana na kumwasi Mwenyezi Mungu, ndiye na kuanga faida ya wasanii, faida ya waingizaji wote ambao wanakuanga kule Freemason. Na wewe unapotukana Mwenyezi Mungu, kwa maana unapojiingiza kule lazima utukane Mwenyezi Mungu. Hata ukitazama kuna makanisa ziko katika kaskazini magharibi, bado unakuta bado vile vile lazima wamtukane Mwenyezi Mungu. Hata ukitazama katika maandiko kina Petro, kina nani Paulo, bado walimtukana Mungu, Mungu mke wetu. Kama mnasoma vizuri katika maandiko. Kwa hivyo ijaanzia kwa Harmonize kuita kuwa ya kwamba Mungu ni mwanamke. Kwa hivyo hata Petro mwenyewe ameita Mungu mke wetu ama Mungu mke wenu. Kwa hivyo ni kitu ambacho ukiangalia watu ambao wanamuasi Mwenyezi Mungu, hiyo ndio ndimi zao na ni kilugha za Freemason. Lazima wafanye nini? Wamuasi Mwenyezi Mungu kupitia hiyo njia. Kwa hivyo sisi tutamwombea tu Mungu mwenyewe tu amuongoze, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio mwenye uwezo na ndio mwenye kila kitu, na viliyoko duniani vyote viko chini ya uwezo wake. Ya kesho hii huenda Harmonize akapata dharura yoyote ambayo inaweza ikamfanya akabadilika na akatamka shahada upya na akabadilika akatoa kalimati ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ndugu wapenzi Waislamu, nashukuru sana kwa kunisikiza. Msisahau kusubscribe na kulike channel yangu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh.